Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mtandaoni bwana, ni kwamba wasanii wengine wanazidi kulalamika kuhusiana na tunzo ambazo zimetolewa usiku wa kuamkia leo, tunzo za TMA, Tanzania Music Awards, moja kati ya tunzo ambazo kiukweli zimebrandiwa vya kutosha na zilikuwa zinaruka almost worldwide. Bwana, tunzo zimekuwa na uzito sana, lakini pia vile vile kuna baadhi ya wasanii hawajajisikia vizuri kwa kutokuwa recognized katika tunzo hizo. Hapa bwana, nataka nikwambie kabisa kwamba wazi wazi list ya wasanii ambao hawajapata tunzo hata moja, japokuwa watu wengi sana walikuwa wanaona kama vile walikuwa wanatakiwa na wenyewe pia walikuwa wanastahili kupata tunzo kutokana na performance ambayo wameifanya katika game ya muziki wa Bongo Flava kwa mwaka uliopita, mwaka 2023. Umeona hapa kuna wasanii kama vile Billnass na Nandy. Billnass, alafu kuna Jux, kuna Jay Melody, kuna MBOSSO na Lavalava. Bwana, hao hawajalamba hata moja, na wadau huku bwana wamekuwa wakilalamika kweli kweli, wakiwaonea huruma na watu wamekuwa wakitoa maoni yao. Kuna mtu anasema kwamba bwana, kwa kweli Jay Melody kuto kupata tunzo, mimi imenisikitisha sana. Jay Melody bana, msimpotezee muda kiasi hicho. Umeona kuna watu wengi sana hapa wamekuja wamecomment kwamba Jay Melody alitakiwa apate tunzo. Watu wengi sana wamekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba MBOSSO na Jay Melody alafu Jux. Hao kiukweli kuto kupata tunzo mimi imeniboa. Wanaitwa Princess Rosie amekuja kucomment hivyo. Kwa hiyo hao ni wasanii ambao hawajapata tunzo japokuwa wana fan base kubwa, wana mashabiki wengi. Kwa hiyo kama vile Jux, Jay Melody na MBOSSO ambao wote kwa mwaka uliopita 2023 wametoa hit song nyingi sana, lakini ndio hivyo hawakupata tunzo. Sasa bwana ni kwamba MBOSSO bwana amekuja kulalamika, moja kati ya wasanii ambao hii issue imewaumiza. Nadhani utakuwa unakumbuka tumekuletea update kuhusiana na Mr Pimbi, amemind sana kuona kwamba Jux pia hajapata nafasi ya kuwa nominated au kushinda tunzo yoyote kwa usiku wa jana, lakini pia MBOSSO yeye amekuja kuweka wazi baada ya hii issue tulikuwa tunaionaga kwa Marioo. Marioo ndo alikuwa analalamika sana kuhusiana na issue ya yeye kutokupata tunzo, lakini kwa jana bwana, alhamdulillah kwa upande wake amepata tunzo, japokuwa kuna watu wamecomplain kuhusiana na Marioo kuchukua tunzo hiyo kwamba ilikuwa ile category ilikuwa ni ngumu sana kwa Marioo kuchukua tunzo ile. Umeona bwana, kutokana na kwamba fan base aliyokuwa nayo kwenye swala la kura, kama kweli tunzo zinaangalia kwa kura, zinaenda kwa kupiga kura, basi obviously kwa fan base ya Marioo na wasanii ambao walikuwa wanashindanishwa nao mule ndani alikuwa achukue ile tunzo. Kwa hiyo watu wengi sana wamecomplain pia kuhusiana na hiyo issue, lakini MBOSSO yeye amecomplain kuto kupata tunzo kabisa. Sasa kama nilivyokuambia, pamoja na hiyo list ya wasanii wengine hao ambao hawakupata, ni kwamba MBOSSO yeye ametia neno. MBOSSO yeye amesema kwamba bwana, msiache, ameandika hivi kwa mashabiki zake kwamba msiache na msichoke kunisapoti sababu ya kukatishwa tamaa na wachache. Nitaendelea kuifanyia kazi kwa bidii kuhakikisha nawapa kila kilicho bora. Hakika hakika nyinyi ndio wenye thamani kwangu. Mwenyezi Mungu azidishe baraka nyingi sana kwenu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho amekiandika MBOSSO. MBOSSO yeye bwana, kwa kifupi tu naweza kusema kwamba MBOSSO ameamua kuwageukia mashabiki zake na kuwaambia kwamba yeye ataendelea kupambana, ataendelea kukimbiza kwa sababu mashabiki zake ndiye ambao wana thamani kwake. Kwa ataendelea kupambana kwa ajili ya kuonyesha au kuwaburudisha mashabiki ambao wamekuwa wakimsapoti kwa muda mrefu. Yeah, so ameandika hivyo kutokana na hiyo situation ya yeye kutokupata tunzo hata moja. Lakini ukiachana na MBOSSO, vile vile ni kwamba kuna watu wengine kibao wamekuja pia kutia neno kuhusiana na tunzo hizo. Bwana, kwa mfano hapa bwana ni kwamba ZUCHU naye pia ametoa swali, ameuliza swali kuhusiana na, ametoa swali hili kwenda kwa waandaaji wa hizo tunzo. Umeona bwana, ZUCHU kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanamuziki huyu ametoa swali kwa waandaaji wa tunzo za muziki wa hizi za TMA, yani Tanzania Music Awards. Amesema kwamba bwana, ni muhimu sana mijadala ya tunzo ikaanza kwa maendeleo ya tasnia. Ameandika hivyo ZUCHU. Umeona? Akaendelea kusema kwamba Tanzania Music Awards, hongereni sana kwa kuendelea kuboresha, lakini inabidi kamati ijibu maswali kadhaa na ya je, mnataka kubalansi mizani na kutaka kufurahisha kila msanii au mnachotizama nyinyi ni nini?
Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya tunzo kuna watu wamehisi kama vile kwamba hii kamati ilikuwa inataka tu kutoa tunzo ili kubalance. Umeona, hawezi wakatoa tunzo zote kwa msanii mmoja ambaye alifanya vizuri kwa mwaka huo, kwa sababu itaonekana wengine watakuwa hawajaridhika. Umeona? Lakini walichofanya ni kwamba kila mtu apate. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa wakicomplain hivyo, na hicho ndicho alichokuja kukiandika hapa Bibie Zuhura baada ya tunzo hizo kugawiwa. Umeona? Kwa mujibu wa ZUCHU bwana, ameona kabisa wazi kwamba huenda hizi tunzo jinsi zilivyo, bwana, akiangalia jinsi ambavyo hawa BASATA alivyotoa hizi tunzo kwa watu wake, imeonekana kwamba huenda wamefanya kugawa tunzo ili mradi kila mtu apate tunzo na sio kwa lengo la kuwapa tunzo watu ambao walikuwa wanastahili, kutokana na kwamba kuogopa kunyoshewa vidole, lawama, kuonyesha kwamba kuna upendeleo na vitu vingine kama hivyo. Unajua sometime unaweza kukuta labda category hata sita amechukua msanii mmoja. Unaelewa? Category sita unakuta anachukua msanii mmoja. Sasa hii italeta shida, itaonekana kwamba kuna upendeleo, japokuwa msanii anastahili kwa sababu watu wamempigia kura, lakini sasa wanaona ngoja tu deflect kidogo ili kila mtu apate. Hicho ndo kitu ambacho ZUCHU hapa alichokuwa anakimaanisha. Lakini ukiachana na hiyo, kuna peji nyingine hapa pia amekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho ZUCHU amekiandika katika kurasa wake wa Instagram baada ya tuzo hizi kugawiwa, na amesema kwamba hii mijadala ni kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba ni kwa ajili ya maendeleo ya tasnia ya mziki kwa ujumla. Na ndio maana ZUCHU amekuja kutia hilo neno kwamba inabidi kamati itoe majibu kuhusiana na tunzo hizo, kwamba walikuwa wanagawa ili mradi kubalance mizani au ilikuwa kweli wanatoa tunzo kulingana na performance ya hao wasanii kwa mwaka husika. Ngoja nikusomee comment chache ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue, kwa sababu issue imeonekana kama vile iko very sensitive, ambapo hata mama yake mzazi na ZUCHU pia amekuja kuunga mkono, ametia neno hapo, ameandika kwamba swadakta kabisa wala sio uongo, akamtagi pale mwanae ZUCHU. Huyo ni mama Khadija Kopa, amekuja kucomment hivyo kwamba imeonekana kwamba hii kamati ya usimamizi wa ugawaji wa hizi tunzo imekuja kufanya hivi kwa lengo la kubalansi mizani. Kwa mtu ambaye kwamba bwana, watu wanakurupuka tu kucomment lakini hamuelewi ZUCHU kabisa amemaanisha nini. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba sasa ZUCHU ulitaka ubebe vipengele vyote wewe, mkubali tu kwanza hizo tunzo huwezi pata au hawezi pata kila mtu, na muda mwingine muwe mna appreciate cha nchi yenu. Huko nchi nyingine za huko nje mkipewa tunzo mbona huaga mlalamiki au mkinyimwa? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu ambaye ameguna amesema huyu dada mpaka anaboa, waliomrushia makopo kiukweli hawakukosea. Sasa yeye analalamika, je, MBOSSO? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Okay, issue sio kwamba ZUCHU hata kama yeye amekuwa nominated, hata kama ameshinda, lengo ni kwamba pointi ni kwamba mambo yanyooke. Umeona, haijalishi yeye ameshinda au hajashinda, pointi ni kwamba mambo yanyooke, sio kwamba analalamika. Lengo ni kwamba pointi ifike, ujumbe ufike, mambo yani kazi ifanyike. Yeah, hivyo nadhani ndio ilikuwa pointi ya ZUCHU, kwa sababu ameona kwamba vile kuna watu wamepewa tunzo tu from nowhere for no reason. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.